Pumzi hiyo ni kwamba taasisi ya seminari ya Mtakatifu Yusuf iliyoko Mwingi ndiyo itakayokuwa mwenyeji wa ibada maalum ya wafu kutokana na ajali ya basi iliyotowea mtoni Enziu Jumamosi. Mwanahabari wetu Leila Mohamed amekuwa katika shule hiyo mapema leo na kuzungumza na usimamizi, ambapo pia unaomboleza kuwapoteza wawili wao.
Kasisi Jeremiah Munyoki ako mbioni shuleni tunapozuru. Ni mwalimu mkuu na mkurugenzi wa seminari hii. Anahakikisha mambo shuleni yako sawa, huku akiwasiliana na wakuu wake kuhusu shughuli zinazoendelea katika hifadhi ya wafu ya Mwingi Level 4. Anapiga darubini nyuma, haamini kilichofanyika Jumamosi mchana.
I saw very many calls had been made to me, and on turning on the Wi-Fi, the data, I found that some video clips are on the social media about our bus.
Jeremiah anahisi kuwa chanzo cha ajali ni ukarimu wake, anajuta.
I regret why I released the bus. I have cried under my sheets in bed and saying I am responsible for the death of these 32 people.
Dereva wa basi hilo ndugu Stephen Kang'ethe na karani wa shule Judy Syombua ni miongoni mwa nyoyo 32 zilizopotea mtoni Enziu.
It is like our two members had some kind of premonition. On Monday, Brother Stephen was seated with his brothers taking food, lunch. He told them, all of you are younger than me, but I want to tell you, before somebody dies, he knows. I know I'm not going to finish this year. When we visited Madam Judy Mutinda's home, the mother narrated to us how Judy calls and says, Mom, we are here, we are waiting for the river, for the water to subside. And just in case we are swept off by this river, know that your last born has died in this river. But don't worry, because I have a son who's named after your husband. Take care of him.
Ibada ya wafu inatarajiwa kuandaliwa hapa Alhamisi hii kuomboleza watu 32 waliofariki katika ajali hapo Jumamosi, huku taasisi hii ikijiandaa kwa maisha baada ya ajali hii, na wengi miongoni mwao wanasema kwamba wana matumaini kwamba Mola atawafariji na kuwapa nguvu kuendelea na maisha baada ya haya. Leila Mohamed, NTV, Mwingi katika kaunti ya Kitui.